Nikaanza kuwa sasa kama production manager tu kwenye sasa kipindi hicho production manager sio kama saizi, yani saizi mambo yamekaa kisasa. Zamani production manager yani wewe ndo si nikuelezaje, yani ndo mtu wa kusafisha safisha, si ufanye. So sasa saizi production manager saizi ana vitu vyake anafanya.
Anasimamia crew nini.
Zamani unaitwa PM lakini Vitu vyote unafanya wewe, yani wewe ndo ati, wewe ndo nani.
Not really, yeah.
Kwa mimi nikawa kazi yangu kuwasimamia wasanii, kuwapasia nguo wasanii, hapo napambana najitafuta, hapo nimeenda kwa Ray RJ. Wakawa wananisaidia, nikawa namta baba ananisaidia na Joali, nikawa pale napambana, nikakutana na Jack Wolper, kawa tunasapotiana kwa sababu naye ndio alikuwa ameingia kwenye sanaa mwanzo tu kabisa. Ya, nikakutana na watu wengi, wasanii wengi, lakini kwa kama tu mtu ambaye na hivyo kuwasaidia wasanii, ubebe pochi yake, uhakikishe vitu vyake vina sawa, sijui akishamaliza kushoot usafishe, ufanye kila kitu. Kwa huko sasa ndo nikawa nimebobea zaidi. Ndio nilikuwa mimi nafanya vitu najiongeza mara mbili. Kwa hiyo nikawa napendwa sana. Kwa sababu nilikuwa nahakikisha kila kitu kwenye set kinakaa sawa, kila kitu. Yaani mimi jamani sio niseme nilikuwa nani, kwa sababu nilikuwa nafanya continuity mwenyewe. Mimi mwenyewe nikampasie msanii nguo, mimi mwenyewe andae set hapo kama inatakiwa picha ugongele ngongo mwenyewe. Yaani si nikwambia nilikuwa nafanya vitu kibao ambao saa hizi mimi nimewaajiri zaidi ya watu 10 na kitu. Wanafanya kitu ambacho nafanya mimi peke yangu. Na kila siku nawaambiaga, hivi unajua sasa hivi nyinyi mmebarikiwa sana. Zamani vitu vyote nilikuwa nafanya mwenyewe yani. Sijui kuandaa hapo, sijui nini mimi. Sijui hichi kinatakiwa mimi. Nenda huko kafanya hichi, nenda huko kafanya hivi. Nilikuwa nafanya vitu vyote. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya kwa nguvu na kwa utashi ndo watu wakawa wanapenda. Lakini niko pale pale. Napenda kuandika story.
Na ulikuwa unaendelea kuandika wakati wa
Naandika story zangu ziko ndani, yani na mabuku yangu. Basi. Ikaenda sasa Jack Wolper akaona ile talenti yangu ya uandishi. Kwa sababu nikawa namkabidhi Jack, kwani usiwe producer? Kwa sababu kipindi kile wadada walikuwa na hela. Sasa chukua tiki milioni 10 tushoot kama movie ketu. Unajua ile sio fanya hivi. Kwa kuna damu yetu Odama akaniona na yeye pia. Ni producer mpaka leo, producer mkubwa tu. Wa kike, katika producer wa kike Tanzania na yeye yumo anafanya vizuri yeye. Jennifer Kiaka jina lingine. Basi akaniona pia nikawa namwandikia tu story. Kwa sasa nikawa naandikia watu story. Stories zinaenda vizuri. Sasa Kariakoo kule ndio ilikuwa tunakozia soko letu kwa Muhindi. Muhindi akaona jina Leah Mwendamseke. Sasa waliokuja kuniokoa mimi ni watazamaji. Watazamaji kule Kariakoo ambao wananunua hizo CD sasa. Kipindi kile ilikuwa mambo ya CD. Ile jamani Leah Mwendamseke stories zake mbona ni nzuri. Kwa hiyo nikaanza kupata jina mimi Kariakoo nakwambia for the first time kabla huku kote mtaani.